Ni saa 2 kamili saa za mtukufu wa Maka zilizosawia na saa zetu za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako kipendacho, kipindi cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho halabu hukuza mengi kuhusu lugha hii adhimu ya Kiswahili. Mie ni Padironga, niite hilo jina, ukiniita sitakataa, nitaitika moja kwa moja. Karibu ujistiri, ujisikie nyumbani kwenye kituo cha KUTV. Tupo hapa ange kukupa uhondo wa lugha ya Kiswahili, na leo hii tumejaliwa kumpata mmoja kati ya wale washikaji wa nguvu wa lugha ya Kiswahili, mmoja kati ya mabinti ambao ni wakishua katika nchi yetu ya Kenya, shabiki sugu, mwandishi wa lugha ya Kiswahili, si chipukizi bali pia ni mwalimu ambaye anapenda lugha ya Kiswahili. Atatuambia jina lake na yale ambayo anashughulikia katika nchi yetu ya Kenya. Nana, karibu kwenye kituo. Vipi hali?
Sijambo, sijui za kwako.
Naona kidogo watabasamu, siri ya tabasamu?
Kumshukuru Mungu tu kwa sababu Mungu anasema kwamba raha ya mwanadamu ni kutabasamu. Endapo ukitabasamu basi hata ukiwa na mabaya ama maovu ama mikwaruzo fulani, basi tabasamu hufunika kila kitu.
I see.
Naam.
Labda salamu za kule utokako. Je, kwema? Naona manyunyu kiasi kiasi tu kidogo.
Nashukuru tunaambiwa kwa sababu sasa hivi mwaka wa 2025 ama mwishoni mwaka wa 2024 kulikuwa na tunaita kwamba hali ya nchi kubadilika ama tunaita kwa lugha nyepesi tabia nchi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo manyunyu ni kawaida. Naam.
Hawa mwanadada, basi mwambie yule jamaa au yule ambaye anakutizama, wewe ni nani na unashughulikia mambo gani?
Naam, majina yangu kamili naitwa Time Maneno. Kitajriba mimi ni mwalimu ambaye kwamba nafunza katika shule ya State House. Vile vile ni mwalimu wa somo la Kiswahili na mimi ni mfia lugha. Vile vile ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu kadha wa kadha, nimeshirikishwa na magwiji na magalacha wengi tu. Alafu vile vile ni mshairi, pia ni mtayarishaji wa matamasha ya sanaa na muziki.
Sisemi kitu Nana.
Naam.
Wewe ni mtayarishaji wa tamasha. Kwanza kabisa tuanzie swala la kutayarisha vipindi vya tamasha. Kwanza tamasha ni nini?
Tukizungumzia tamasha, tunazungumzia mkusanyiko.
Naam.
Hii ni kwa lugha ya King'eng'e tunasema ni event fulani ambayo kuwa Kenya hii shule zote za upili, za msingi ya sekondari ama za sekondari, za vyuo, vyuo vikuu hukutana na hutagusana kubadilishana mawazo.
Naam.
Aidha mantiki na mantiki ya tamasha hizi hususan ni kukuza talanta. Kulingana na mtaala wa sasa hivi tunazungumzia talanta, ndio maana tunaita the competence based curriculum ambayo kwamba lazima talanta zionekane.
Naam.
Na katika tamasha hizo kuna kipengee fulani ambacho kwamba kimezinduliwa mwaka huu ambapo kwamba pia kuna kama mazungumzo ya wanahabari baina ya watu wawili.
Naam.
Mnapewa mada mnazungumza. Kwa hivyo tunataka kukuza talanta hiyo. Pia vile vile kuna mashairi, kuna densi, namna ya kunengua, kuna namna ya kutoa, kujieleza.
Naam. Naam.
Naam.
Kama mratibu, je, kuna changamoto ambazo unapitia katika kule kuratibisha masuala haya?
Naam, kuna changamoto nyingi hususan tukizungumzia kwa sababu Kenya tunaijua imegawanyika mara mbili.
Naam.
Kuna kule pwani na kuna huku bara. Na ukizungumzia katika suala la Kiswahili katika tamasha, unajua lazima upate mtitigo fulani wa kufunza lugha.
Naam.
Kwa mfano hususan mashairi zile ngonjera, tunaziita kwa lugha ya Kiingereza choral verse. Kwa hivyo ikiwa Kiswahili, pia kuna mojawapo ya tanzu moja inaitwa spoken word. Ukizungumzia yani neno neno kwa Kiswahili ambapo mfano unatumia maneno kuwasilisha.
Naam.
Mfano mimi ni hakimu adhimu cha karamu asiyependa kula haramu.
Unaona, ukimpatia mwanafunzi wa huku ni lazima upambane nao.
Naam. Mhm.
Si makosa yao, lakini ni makosa kulingana na mgawanyiko watu wanapotokea, na hususan ni kuna lugha shaghala baghala ambayo kwamba inaitwa Sheng.
Mhm. Mhm. Naam.
Unaona ni mchanganyiko wa lugha ambao vijana wengi wa siku hizi wanapenda kuzungumza, wa kike na wa kiume, lakini hususan imejikita upande huu wa kanda ya Nairobi, kanda ya Ziwa, magharibi mwa Kenya, hususan na mashariki ya kati kati kwenye milima.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndio lugha, lakini ukizingatia na kule pwani ni lafudhi tu ambazo zinaharibu Kiswahili.
Mhm. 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 Naam. Time, nimefuatizia sana posti zako kila wakati ukiposti masuala ya Kiswahili, aghalabu nafurahia, maanake mimi hufuatizia sana, hupenda sana kufuatizia watu ambao wanashughulikia lugha ya Kiswahili.
Naam.
Wewe unatumiaje Kiswahili katika mitandao?
Naam, Kiswahili katika mitandao imechukua nafasi kubwa kulingana na maisha sasa hivi, kwa sababu utandawazi upo kote kote, mote mote nchini na kila mahali duniani kote.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo nadhani mtandao nimetumia kujieleza kile ambacho ninacho na kile ambacho nakiona na kukisikia na kukisoma.
Mhm. Mhm.
Naam. Hususan naweza nikaandika makala nikiwa na wazo lolote kuhusu kitu chochote, ili mradi tu nataka watazamaji wangu wasome na waone ni nini, ni lugha gani ambayo tunajifahari nayo ama lugha ambayo ni tamu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ninapoandika pale, basi sikosi wafia lugha na wapenda lugha kama wewe kusoma na kufuatilia.
Mhm.
Naam.
Shwari. Hivi makala ambayo uliandika hivi majuzi, maudhui yalikuwa ni yapi, labda na mada?
Naam, maudhui na mada ambayo nimeandika hivi majuzi nilikuwa nazungumzia jinsi ambavyo kwamba watoto wanafaa wakipende Kiswahili, wakifunze Kiswahili, wakisome Kiswahili, kwa sababu kama mwalimu
Mhm. Naam. Mhm.
kumpata mwanafunzi hata anakusomea ufahamu ama makala fulani inakuwa ni ngumu sana.
Mhm.
Kwa hivyo nimeandika kuhusu namna ya kupenda lugha yetu, tusilevwe na lugha ngeni hususan Kiingereza.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kama watu kutoka Afrika Mashariki lazima tukipende Kiswahili na Kiswahili ni chetu.
Mhm. Mhm.
Na kama kule Afrika Kusini sasa hivi unakuta kama na miji kama Msumbiji ama Zambia, unaona kwamba wameanza mfumo wa kukisoma Kiswahili.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa nini sisi wazawa wa lugha yetu tusikipende? Ndiposa naandika kwenye mtandao ili kuwavutia wapendao Kiswahili.
Mhm. Hawa jamaa ambao kidogo wanachukia, labda sisemi kwamba wanachukia, lakini ni kwamba hawapendi kujihusisha na maswala ya Kiswahili kwa ujumla. Mtu labda akisikia muziki ni wa Kiswahili anautupilia mbali. Usia ni upi?
Nataka kuambia kwamba lugha ni lugha.
Naam.
Kuna watu zama za kale walikuwa watu wanasikiliza muziki wa Kikongo, na ukiangalia Wakongo zama za mababu zetu, mama zetu, zama hizo watu walikuwa wanapenda sana Lingala.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukiangalia miziki hiyo watu wanaimba Kifaransa na Kikongomani, lakini unamsikia mtu tu anaanza kunengua.
Mhm.
Kwa hivyo lugha sidhani kwamba ni tatizo.
Mhm.
Wale ambao wanachukia Kiswahili ama tuseme si kukichukia, kijirekebisha, ni kama hawana mnato, hakiwavutii.
Naam.
Nataka kuambia kwamba Kiswahili ni hazina bora sana.
Mhm. Naam.
Kiswahili ni lugha yenye vipengele ambavyo kwamba haviwezi kulinganishwa na lugha nyingine, kwa sababu tukizungumzia Kiswahili ni lugha ambayo imetokana na lugha nyingi, ima Kiarabu, ima Kibantu.
Mhm. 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 Mhm.
Kama sisi Wabantu, kwa nini tusikipende cha kwetu?
Mhm. Mhm.
Nataka kuambia hususan wapenzi wa soka, kuna hawa magwiji wa soka, unakuta wengine hawajui Kiingereza, lakini wanatumia lugha zao.
Naam. Mhm. Ni kweli?
Mfano, mi si mpenzi sana wa soka, lakini kulingana na mitandao nikawa najua.
Naam. Mhm. Mhm.
Tukizungumzia Messi, anapohojiwa anaongea Kikwao, lakini sijui sisi wa Afrika tunakosea wapi, tunakiona aibu Kiswahili kuzungumza.
Mhm. Kikwao kweli. Mhm. Mhm.
Nadhani tuwe fahari tukipende Kiswahili.
Mhm.
Naam.
Time anakuambia tuwe fahari tukipende Kiswahili, yaani tuvalie njuga lugha ya Kiswahili, tuipigie pondo, tuipigie upatu, angalau kila mmoja apate kutagusana kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Kiswahili. Naam. Naam.
Nana ambaye ni mshairi hivi, labda utuambie umbea tu kidogo, kutaka kujua tu ilikuwaje mpaka ukapenda mashairi?
Nazungumzia nikiwa darasa la tatu, miaka hiyo ya nyuma, nadhani shuleni kwetu kulikuwa na hizi tamasha. Alafu nadhani kupenda kuzungumza tu na kupenda kitu, kwa sababu mwalimu ni mtu ambaye kwamba anaweza kukujua padi wewe ni nani na utakuwa nani na akakutabiria pasina mzazi, kwa sababu tunaambiwa Mungu wa kwanza ni Mungu na mzazi alafu mwalimu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nadhani kulingana na uchakaramu na kuongea kwangu darasani nikapewa shairi.
Ukafanya mambo yako.
Kuna shairi fulani ambalo limeandikwa na gwiji mmoja wala bin wala, darasa la tatu Kiswahili Mufti.
Naam. Naam.
Shairi hilo linakwenda kwa kusema Mungu nipe sura mbaya, niwe kama nyani na nguruwe, nichekwe hadi Ulaya.
Naikumbuka. Ehe.
Sasa kulikuwa na mkutano nadhani shuleni ile ya wazazi, unajua udogo huo, nikapewa nikalikariri.
Naam. Naam.
Kulikariri bana, ikawa tamasha lilivyozuka basi nikawa napewa na naenda. Nilikuwa mdogo mchanga, lakini nilikuwa naenda mpaka level za juu.
Ah.
Nadhani hapo ndo ilinichochea, lakini kuanza kujielewa sasa ndo nikaanza kujua, nikasema okay, kwa hivyo naweza kutunga, kwa sababu kuimba mashairi pia, japo tunaimba kule chuoni Kiislamu pia.
Naam. Naam.
Nikasema basi kufika shule ya upili nikasema basi kwa nini nisianze kuandika? Kwa hivyo nikaa na haba na haba hujaza kibaba, ndo hivyo ikawa. Lakini kufika chuoni ndo ikawa ndo fani yangu, kwa sababu nilikuwa nikiwaandikia marafiki zangu ikiwa ni siku ya kuzaliwa, naweza kuandika padi nikakuandika kwenye ubao.
Naam.
Ukifika tu hivi kutoka bwenini unaona nadhani kwa hivyo ndo hiyo ari yangu, ndo nikaamua nitanue mbawa, na nashukuru Mungu. Sasa hivi mimi ni mtayarishaji wa ngonjera hizi za tamasha, na hata shuleni kwetu sasa hivi mambo yametaradad na Kiswahili lakini.
Time, furaha yako ni gani kwa mtoto wa kike ambao unamfunza, si darasani peke yake, popote pale, maanake wewe ni kioo cha jamii tayari.
Naam.
Naam.
Naam, furaha yangu ni kuwa kumwona mtoto wa kike yuko katika hatua ambayo kwamba zamani ilichukuliwa ni duni, lakini sasa hivi kuna usawa fulani, japo kuwa ni utofauti jinsia.
Naam.
Furaha yangu ni kumwona mtoto wa kike akiwa anaenda mbele kwa mbele, mfano aidha kwenye tajriba ama katika Kiswahili ama nyanja fulani ambazo kwamba zamani tulikuwa na akili kwamba kazi hii ama kitu hiki ni cha mvulana ama mwanaume, lakini hivi sasa tuangalie mfano tu hapa jirani, rais mwanamke Samia Suluhu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio fahari yetu.
Lakini si kwamba napinga, ila sasa hivi mbona mtoto wa kiume kidogo hapewi kipaumbele? Labda watu hawazungumzi kuhusu swala la mtoto wa kiume, ni wa kike tu. Hata ukienda kwenye vituo vya polisi utapata kuna dawati, ni deski ya mtoto na mtoto wa kike ambaye ni mwanamke, lakini wa kiume deski lake halipo pale. Kwanza mtoto wa kiume ukionekana pale watupiliwa, yaani waingizwa tu ndani bila kuchoche.
Nadhani ni dhana ambayo kwamba imetoka katika vitabu takatifu.
Naam.
Nataka watu wanielewe vizuri kwamba mwanaume ndio nguzo. Mwanaume ni kama, yani yeye ndo kusema kwa lugha ya mtaani, kwa sababu hata nyumbani tukiangalia wazazi wako ni nani, yeye ndo muamrishaji wa jambo,
Baba huwa ndo kichwa, alafu mama ni shingo.
ni shingo.
Naam.
Santa. Kuna kitu ambacho kwamba hata shuleni unakuta unapomchapa, hata mimi mwalimu nikimwadhibu mvulana anapotoa machozi, kuna kauli naisema, mvulana hapasi kulia mbele ya wasichana.
Naam. Naam.
Nadhani kitu kama hicho tu tumeona kwamba tumechukulia kwamba mtoto wa kike ni dhaifu kuliko mtoto wa kiume, ambapo sivyo.
Naam.
Tunafaa tusiwasahau wa kiume, kwa sababu dunia sio sasa hivi watoto wote wanapaswa kulindwa sawa sawa, ima kuwaelekeza.
Manake ni swala nyeti ambalo limekuja sasa hivi kwamba watoto wa kiume wameachiliwa kwa sababu tunawajua wao ni ngaringari, lakini hapana.
Labda nikukate kalima kidogo, tupunge unyunyu, mpenzi mtazamaji, kisha turudi muda usiokuwa mrefu.
Naam.